Hello guys, this is Smart Hustler Brand. Leo naenda kuelekeza namna ya kukidesign kiatu chako. Najua unatamani kiatu chako kiwe na muonekano tofauti. Sio lazima kiatu kila siku kiwe kile kile au kiwe na aina ile ile. Unaweza ukadesign kwa aina tofauti tofauti. Unaweza ukabandika laser, unaweza ukabandika material yoyote kwenye kiatu chako. Hivyo sasa leo naenda kuwafundisha namna ya kudesign kiatu chako ambacho ninaenda kutumia material ya lace. Naenda kutumia material ya lace kubandika kwenye kiatu. Sasa kabla ya yote, naomba usubscribe channel yetu ambayo ni Smart Hustler Brand, na ukisha subscribe bonyeza hicho kiringi hapo ili uwe wa kwanza kupata updates zetu, na pia tunaomba ushare, ulike na ucomment. Okay, tuendelee. Cha kwanza kabisa lazima uwe na vifaa vyako, ambavyo vifaa vyako lazima uwe na gani ambayo ni inatumika kwa ajili ya kuwekea gundi ambayo inatumika kwa ajili ya kubandikia. Lazima uwe na gundi yenyewe, alafu lazima uwe na mkasi, na pia lazima uwe na sindano na uzi, kutokana na the way unavyotaka udesign hicho kiatu chako. Sasa kwa sababu leo mimi nina kiatu ambacho kiko simple, nataka ni design simple, sitaki nitumie sana gundi kwa sababu ni kiatu ambacho mteja wangu anataka akivaa siku moja kikiwa kimedesigniwa, baada ya hapo anataka atoe hii lace aendelee kukivaa kama kawaida. Kwa hiyo sitaweka sana gundi nyingi, nitatumia gundi kidogo, ila nitaanza kwanza kwa kukishona. Kwa hiyo lazima uwe na sindano na uzi. Unachotakiwa kukifanya lazima mashine yako ya kuyayushia gundi ambayo ni gun machine, lazima uiconnect kwenye cable ya umeme ili iweze kupata moto, na unaiwasha kama hivi unavyoona. Cha pili, lazima uandae kiatu chako kama hivyo unavyoona. Mteja wangu amenipa kiatu chake hiki kizuri cheusi. Cha tatu, inatakiwa uchukue material ambayo unataka uyabandike kwenye hicho kiatu, ambao nimeamua leo nitumie material ya lace nyeupe. Cha kwanza lazima nivalishe lace yangu nyeupe kwenye kiatu changu. Nivalishe ili ifiti vizuri na nitengeneze kwanza kabla ya kuanza kubandika na kuna kushona. Nihakikisha kwamba hapa nikishona itakuwa imekaa inavyotakiwa na itaonekana vizuri. Kwa hiyo naanza kuiweka lace kwenye kiatu vizuri kuanzia mbele mpaka nyuma, au unaweza kuanzia nyuma mpaka mbele ili ikae sawa. Baada ya hapo naanza kushona. Nashona kwa chini ili isimsumbue mvaaji. Yaani sitaki kutumia sana gundi, kwa hiyo nashona tu chini, gundi nitaipitisha tu kwa juu juu kidogo. Kwa hiyo nashona kama unavyoona hivyo. Nashona chini, nashona kuanzia mbele kuja nyuma, ila ni chini tu. Naunganisha hivi vipande ili iweze kufiti kwenye kiatu. Tushamaliza kushona sasa. Sasa kinachofuata ni kwenda kubandika bandika gundi kidogo ili iweze kuikomaza hii lace, kwa sababu sawa hatutaki iwe na magundi mengi, lakini lazima tuikomaze kidogo kwa ajili ya kuifanya iwe stable. Kifanya kiwe stable, kisije kikafika huko mwisho wa siku kikambandukia Akapata aibu, no. Na kama mnavyojua Smart Hustler Brand waga tunazingatia sana quality. Kwa hiyo tunamwekea gundi kwa mbali, lakini haiboi kiasi kwamba hata siku akitaka kuitoa lace inakuwa kiatu kinakuwa hakibaki baki na magundi magundi. Kwa hiyo tunabandika gundi kama hivyo mwanzo, tunabandika gundi kwa chini ambako itakuwa ni rahisi, yaani kwamba gundi itakuwa haionekani hata kama akija kubandua hii lace.